Uhali gani mtazamaji wa The Chanzo Initiative? Leo timu ya The Chanzo tupo maeneo ya Magomeni jijini Dar es Salaam, mtaa wa Jaribu, na lengo la kuja hapa ni kuja kuonana na mwanahistoria na mwandishi wa vitabu ambaye kusema kweli ametumia maisha yake mengi kuweza kuwasilisha historia ambayo ina utofauti fulani kidogo na ile historia ambayo tumeizoea kuipata shuleni tunapokuwa tunasoma na vyuoni. Na huyu si mwingine isipokuwa ni Sheikh Mohamed Said ambaye tutakuwa naye hapa kuzungumza naye mambo mawili matatu tukiwa tunaelekea kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, na bila shaka Tanzania baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka 1964. Kama haufahamu ni kwamba moja kati ya mambo makubwa tu ambayo Sheikh Mohamed ameyafanya katika maisha yake ni kuandika kitabu kuhusu maisha ya mwanaharakati mpigania uhuru wa Tanganyika Abdulwahid Sykes ambacho kinaitwa kwa Kiswahili Maisha na Nyakati ya Abdulwahid Sykes. Kitabu hicho kilichapishwa mwaka 1998 kama si
Original cha Kiingereza hicho.
cha Kiingereza kilichapishwa mwaka 1998 na kinapatikana kwenye lugha ya Kiswahili na Kiingereza na kwenye maktaba zetu zote nchini. Sheikh Mohamed, karibu sana kwenye channel hii ya The Chanzo.
Asante Sheikh Khalifa, nimekaribia.
Uhali gani?
Alhamdulillah, mimi si jambo bwana.
Afya?
Alhamdulillah, nashukuru kama unavyoniona.
Tunashukuru sana kukubali ombi letu la kufanya mahojiano na wewe. Tulikuwa tuna wasiwasi sana kwamba
Wajibu, wajibu bwana, lazima nikuitikieni, ni wajibu.
Naam, tunashukuru kwa sababu kama tunasema kwamba ni mara chache sana saa hizi kulingana na hali ya kisiasa ya nchi, wewe unafahamu, si wazee wengi wanapenda kuongea na vyombo vya habari na kufanya kile watu wanaita kupiga kelele. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Labda hawana cha kusema, ndio maana.
Ni kweli, ni kweli. Na tunashukuru sana. Labda kwa kuanzia tu na kwa niaba pengine ya watu ambao hii ni mara yao ya kwanza kukufahamu, kama ungepewa fursa ya kuelezea labda maisha yako ndani ya sentensi moja, ungejielezea vipi?
Mimi Mohamed Said ni mtoto wa mjini Dar es Salaam. Ningesema hivyo tu basi.
Basi kabisa kabisa, nashukuru sana. Sasa kama nilivyotangulia kusema kwenye utangulizi wangu kwamba mnamo Disemba 9 mwaka huu Tanzania itakuwa inatimiza, Tanganyika itakuwa inatimiza miaka 60 tangu ipate uhuru wake kutoka kwa wakoloni wa Kiingereza. Nilikuwa nataka kupata tathmini yako kama mwanahistoria.
Naam.
Unaitazama vipi miaka hii 60 ya Tanganyika huru na baada ya muungano na Zanzibar mwaka 1964 Tanzania? Ipi tathmini yako ya safari yote hii hususan katika nyanja za kiuchumi, kisiasa na kijamii?
Mimi huku kwenye uchumi sijui kitu, labda nitazungumza kwenye siasa na historia, na ndio jamii yenyewe hiyo. Nilikuwa nitakwambia kitu labda kinaweza kuwa nje ya swali ulilouliza, kuwa tunasherehekea miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika.
Naam.
Kama ulivyosema, mimi nimeandika kitabu cha Abu Sykes, na kilichonisukuma ni ile kuwa nikimfahamu marehemu Bwana Abdu, alikuwa rafiki ya baba yangu, na ujamaa wao unakwenda leo hivi sasa miaka 100. Toka wanazaliwa ukipata pale wako pamoja mpaka wamehitimishana. Ile 9 Disemba ile, hii ananihadithia mwanaye Kleist, anasema siku ile Mimi na baba tulikuwa uwani kwetu tunasikiliza redio ya sherehe za uhuru, bendera ya Mwingereza inashuka na bendera Tanganyika inapanda. Klasi alikuwa mdogo, maklasi amezaliwa mwaka 50, kwa mwaka 61 alikuwa kijana wa miaka 10 hivi. Anasema ilipokuwa bendera ya Tanganyika inapanda, baba alikuwa anajinamia namna hii, akawa machozi yanamtoka. Nikamuuliza Kleist, baba alikuwa analia? Akasema naam, alikuwa analia. Kipi kilikuwa kinamliza? Anasema mimi nimekuwa mkubwa sasa, nadhani kilichokuwa kinamliza ni kuwa juhudi yote ile aliyofanya kwenye taa, na taa alianzisha babake
Tanzania, Tanganyika.
African, kwanza ni African Association ambayo alianzisha babake 1929, na alikuwa secretary babake, na alikuwa katika wafadhili wa taa. Afu yeye akaja kuwa secretary wa Tanganyika African Association na akiwa mfadhili vile vile na jamaa wengine. Anasema baba nadhani alikuwa analia kuwa yeye bendera Tanganyika inapanda na sahibu yake Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndio anachukua uongozi wa nchi. Yeye Abdul Sykes hajaalikwa hata kwenye sherehe zile. Sasa nadhani baba kilikuwa kinamliza hiki, na inawezekana nikamwambia, lakini basi inawezekana vile vile ni kilio cha furaha. Asema sidhani, kwa sababu nilikuwa naona ile sura baba si kama ilikuwa inaonyesha furaha. Ndio ndani nafsi furaha, nchi umekomboa, lakini vipi kuwa leo Mwalimu anapokea nchi, wale watu ambao alikuwa nao hawapo jirani yake, kuna sura nyingine. Maana labda anaweza kuwa wewe hujui, lakini Abdul Sykes ndio alimweka Nyerere katika yale madaraka, kumfanya aje kamati nafasi ya president wa TAA 1953 na 54 wanaunda TANU, wanadai nchi yao. Na kutaka ushahidi kuwa kadi namba 1 ni ya Nyerere, kadi namba 2 ni Ali Sykes, kadi namba 3 ni Abdul Wahid Kleist Sykes. Kwa hiyo nadhani kwa maelezo mafupi kidogo umeelewa. Sasa nilikuwa nimekutangulizia kuwa miaka 60, lakini hatuijui historia yetu kuwa tumefika fika vipi mpaka tukaweza kuichukua nchi yetu kutoka mikono ya Waingereza. Wale watu waliohangaika, wazalendo wenyewe hawafahamiki.
Na hapo umenileta kwenye swali langu jingine, na umeelezea vizuri kwamba historia yetu hatuifahamu. Labda kwa mtazamo wako wewe, ni nini kinakosekana kwenye historia tunayofundishwa ya taifa la Tanganyika na baadaye Tanzania ambacho unadhani kimepelekea hali hiyo? Ni nini kwa mfano, kama utakuwa na uwezo wa kuainisha, kubainisha mambo ya msingi ambayo yanakosekana kwenye historia yetu ya taifa letu ambayo yamejenga uelewa huu?
Khalifa, swali hili linaulizwa kila siku, hakae mtu kunihoji mimi, hasa akiwa sasa kishaisoma historia kitabu cha Abdul Sykes. Akaona ndio mambo yalikuwa namna hii. Sasa hivi mbona historia hii sio ambayo tunajua sisi? Mimi nakupa wewe changamoto. Swali hilo ukiniuliza mimi unanionea, mimi nitakujibu nini? Hebu kawaulize, maana unafanya mwenyewe, unafanya kipindi utazungumza watu mbalimbali. Hebu waulize watu viongozi wa CCM, kwa sababu wao wameandika historia ya TANU 1954 mpaka 1977. Hawa ndio warithi wa African Association, warithi wa TAA, warithi wa TANU. TANU imeundwa kwenye jengo la Tanganyika African Association ambayo lilijengwa kati ya mwaka 1929 na 33. Na alijenga hili jengo babake Abdu.
Na yeye akiwa mdogo anasema mimi nikienda pale na baba, baba alikuwa anajenga yeye kujitolea. Waulize, mbona hii historia ya chama chenu imekuwa hivi? Wazalendo wenu mbona hatuoni picha zao hapa? Hatuwasomi, hatuwajui. Mbona hatuoni picha ya Mzee Kleist hapa? Mbona hatuoni picha ya Mzee bin Sudi hapa? Mbona hatuoni picha ya Abdu? Mbona hatuoni picha ya Joseph Kimalando hapa? Mbona hatuoni picha ya Joseph Kasella Bantu hapa? Mbona hatuoni picha fulani ya fulani? Vipi? Nyinyi hamwathamini hawa kama ndio watu ambao walipigania uhuru huu hapa hiyo Dar es Salaam? Twende huko labda kanda ziwa, mbona hatumuoni hapa Ali Bigeyo? Hatumuoni Paul Bomani? Akina mama, mbona hatumuoni hapa mzee nani Bitatu Biti mzee? Mbona hatumuoni hapa Bititi Mohamed? Mbona tumuone Bichiku Biti Kisusa? Mbona tumuone Halima Selengia hapa? Mbona tumuone Uislamu hiki namna hii? Waambie, mbona hiyo historia mnaiacha hivi hata waijui? Sasa hilo jibu lake utakuwa upate jibu kamili, lakini ukiniuliza mimi nitakwambia nini?
Mimi nakuahidi nitauliza, nitajaribu kuuliza, lakini nataka na wewe uniambie. I mean, huwezi kunikwepa hili swali kwa kweli. Nataka uniambie.
Nitakujibu, lakini Khalifa wewe hutalipenda singine jibu langu. Kwa nini nashindwa kujibu? Sishindi kujibu.
Mimi nimejiandaa kwa majibu yoyote mpaka nimeamua kuja hapa. Nataka
Nitakujibu vibaya ukasirike.
Siwezi kukasirika.
Sikujibu vibaya ukasirike.
Siwezi kukasirika, lakini nataka uniambie imetokea tokeaje mpaka hali ikawa hivyo unavyoizungumzia wewe kwamba hawa watu wote ambao umewataja hawapo kwenye official history ya Chama cha Mapinduzi. Nina shauku yani ya kutaka kufahamu, naamini na mtazamaji pia.
Nitakwambia hivi, nitakwambia jibu langu. Kuna mtu nimempa jibu ile akawa amekasirika kupenda. Au kama namfanyia maskhara, mimi nakuuliza Mohamed, mimi nakuuliza maswali ya maana na unaniletea majibu ya kitoto bwana.
Okay.
Nikamwambia inawezekana kuwa Mwalimu Nyerere mwenyewe, kwa sababu historia hata Mwalimu Nyerere hajasema, hakuwa anajua historia kabla yake, hakuwa anajua kina Sykes na mchango wao, hakuwa anamjua rafiki yake Abdu. Ndio maana akatokea haya, akadhani labda mambo yalianza na yeye 54, hata ile 53 hajasema. Wewe unajua kama Nyerere aligombea cheo cha, aligombea nafasi ya rais wa taa mwaka 53 ukumbi na Togo na Abdu Sykes.
Hapana, si.
Na Nyerere akashinda vizuri, akashinda kwa tabu sana. Na katika uongozi akawapo yeye ndio president, makamu wa rais akawa Abdu Sykes, Kasella Bantu secretary general, Ali alikuwa pale, nani mzee pia mweka hazina Ali Sykes, mweka hazina mdogo mdogo. Hajasema. Kwa ndio shida itakuwa hii. Sasa huenda yeye hakuwa anajua kabla kuwa kabla yake yeye, wala hasemi kuwa rais wa taa alitakiwa awe Chief Kidama, kwa hiyo ndio Abdu alikuwa anamtaka yeye. Na walishazungumza kuwa 50 ile. Hajasema kuwa mabadiliko hasa ya taa yalikuja 1950 baada ya kuondolewa wazee waliokuwa wameshika chama. Alikuwa mzee Mwalimu Thomas Plantan ndiye alikuwa president, na katibu alikuwa mzee nani, mzee kichwa changu kinapoteza sana kumbukumbu, itakuja jina lake. Hajasema. Clement Mtamila ndo alikuwa katibu. Waliondoa uongozi ukaingia mpya na Dr. Vedasto Kyaruzi president, Abdu Sykes nani katibu, nafasi ile shika babake. Na shinikizo kubwa lilitoka kwa Schneider Plantan, na kina Plantan na Sykes ni ndugu. Unajua kulikuwa na families hapa ambazo ndizo zikiendesha mambo mji wa Dar es Salaam. Kulikuwa na kina Sykes, kulikuwa na kina Plantan, alafu kuna kina Chaurembo. Na kina Chaurembo wao walikuwa vile vile kwenye dini, kuna elimu kubwa. Kulikuwa na Said Chaurembo na alikuwa hakimu kama liwali wa Dar es Salaam pale mahakama ya mwanzo.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hali hiyo inaweza ikawa imetokea kibahati mbaya?
Sasa hiyo utajiambia mwenyewe, usiniulize mimi sasa. Wewe mwenyewe pima, inawezekana vipi kuwa ikaandikwa historia? Kwa sababu ukitazama kwenye historia, hata wale ambao hawa wanaotajia kadi zao, hata kuna kwa hoja hawakwenda kwa hoji. Lakini nitakwambia kitu kimoja. Mwanzo hapo kabla tujaanza kipindi nimekuambia habari za Hassan Opeka. Hassan Opeka alikuwa kwenye jopo la kuandika historia ya TANU. Na ananiambia mwenyewe, na kwenye kitabu nimesema, na nilimuuliza kwa haya unaniambia kaka, unaniruhusu wewe nikutaje? Kwa sababu sio kusema habari nzito kama hizi halafu ikawa mimi sina chanzo cha maana. Akasema kaka nitaje tu, hakuna tatizo. Anasema mimi nimekuwa TANU toka mwaka 56. Na kama nilivyokuambia mimi kwa mtu wa Kichero mimi. Anasema mimi nimefanya mahojiano na Abdu Sykes na nimetengeneza notes vipi TANU ilikuja. Na sio zile wakati tunaandika ya historia TANU mimi nilizipeleka kwa kiongozi wetu. Na nitakutajia jina kama utakulitoa unaweza kulitoa, lakini nasema kwa sababu hata kwenye kitabu nimemtaja Dr. Mayanja Kiwanuka. Yeye ndo alikuwa anaongoza uandishi ule, utafiti na uandishi ule. Akampa zile nosi, Mayanja Kiwanuka akamwambia hii historia tunaandika TANU haina uhusiano wote na Abdu Sykes. Hassan Opeka akastuka kwa sababu anaingia TANU office anamkuta Abdu pale, na ndo katika viongozi wa juu wa TANU. Sasa anasema sasa historia gani itakuwa TANU ambayo humtaja Abdu Sykes kadi namba 3, na mtu ambaye alimkaribisha Mwalimu Nyerere Dar es Salaam na akaishi naye nyumbani, na mikutano yote ya siri watakuwa kunyanyuka na TANU mpaka ananyuka na TANU, mikutano ya siri ya kwenda yuno nyumbani kwa Abdu hayupo. Basi ikawa ndio isha. Lakini mimi akanisaidia kitu kimoja, nikamwambia kitabu, akasema mimi nakupa majina ya watu Dodoma maktaba, nenda kawaone hawa na waambie mimi nimekutuma, wao wakitaka wataniuliza wakusaidia. Na kweli walinipa msaada mkubwa, ushirikiano mkubwa. Kila faili ambalo niloliomba nililetewa, lakini bahati mbaya ndani kulikuwa hakuna kitu. Mimi nimeona faili la Abdu Sykes makao makuu ya CCM Dodoma, nimeona faili la Mzee Mwapachu, lakini ni faili tu imeandikwa juu, ndani hamna kitu.
Hiyo yote kusema kweli, nikijaribu kusema kile ambacho nimepata kutoka kwenye maelezo yako ni kwamba inaonyesha kwamba hii hali kwa kweli haikuwa ya bahati mbaya.
Naam. Naam.
Yaani si kitu ambacho kilitokea kwa bahati mbaya, ni kwamba kilipangwa, kilikusudiwa kiwe hivyo.
Naam.
Kwa nini unafikiria walifanya hivyo?
Khalifa matata sana. Nilijua Khalifa wewe utakuja kunipa shida mimi. Toka mwanzo hivyo kuwa na mimi nilijua huyu mimi sina salama na Khalifa hapa, mimi sichopoki hapa. Toka mwanzo mimi kujua. Mimi sina uzoefu bwana kuhojiwa.
Tunazungumza kwa sababu wewe mwenyewe umeniambia kabisa kwamba utaniambia maana ndo tumekuja hapa.
Nitakwambia. Nitakwambia. Cluster kuunda African Session ye na mwenzake kama saba hivi, anasema kuwa wengi wetu tulikuwa Waislamu, kwa sababu Kleist ameandika mswada wa kitabu, aliacha mswada wa kitabu kabla ya kufa mwaka 49, kwa mkono wake ameandika, akamwachia mwanae Abdu. Na sijui kwa nini wakati ule hakuchapa kitabu, sijui kwa nini. Sasa ile AA ikawa ina ushawishi mkubwa sana wa Uislamu ndani yake, na ilipofika mwaka 33 manunguniko yao mengi Waislamu wakawa wanapitisha ndani ya African Association. Sasa akaona hii si sawa, hii si sawa.
Kwa sababu kichama tunataka watu wote. Sasa hii chama cha watu wote tena kawa nyinyi mambo yenu ya dini mnaingiza mle. Kwa yeye na Mzee bin Sudi ambaye ndo alikuwa rais wa tano wakati ule, wakaamua kuanzisha chama kingine pembeni ya African Association, Al-Jamiatul Islamia fi Tanganyika, Umoja wa Waislamu wa Tanganyika, na wakajenga shule na ofisi yao ikawa pale. Siku zile ule mtaa ukaitwa mtaa wa Stanley na New Street sasa hivi, afu baadaye ukaja kuitwa Agrey na sasa unaitwa Makisi Mbwana. Ni katika wazee Maxi Mbwana, ni katika wazee walikuwa katika wazee watano, alikuwa ni wana nguvu sana, baraza la wazee watano kwa nguvu sana kadhaa.
Wanaitwa? Okay.
Sasa na ile ushawishi wa Waislamu katika kudai uhuru wa Tanganyika haukuondoka. Hata kutazama picha, kutazama picha zote za Mwalimu Nyerere wakati wa kudai uhuru, utakuta amezungukwa na Waislamu watupu. Aglabu kukuta labda wametokea wengine wako naye, zote tizama. Na mwenyewe siku kwanza sema, sasa mimi niliaminika mapema sana na wazee, lakini pale akawa ameruka, ilikuwa asema mimi walioniaminisha walikuwa ni Abdu Hamza Mapacho na vijana wengine akina Stephen Mhando walikuwa katika ndio walikuwa naye, akina Kasela Bantu hawa ndio walikuwa nao pamoja, lakini hao wengine wageni, lakini wana mji Abu Ali Dosa ndio wana mji wenye mji wao. Unajua Dar es Salaam ile 50 si Dar es Salaam unaiona hii sasa hivi. Sasa nadhani hofu imekuja kwa sababu uhuru ulipokuja ulikuja na changamoto kubwa, na changamoto ya kwanza ilikuwa ndani ya halmashauri kuu ya tano pale Lumumba, walikuja watu wawili, Rajab Diwani na Suleiman Kitundu, ndani ya halmashauri kuu wakasema kuwa Waislamu walikuwa na organization, walikuwa na taasisi nyingine yenye nguvu sana, East African Muslim Society, ambayo ilikuwa inajenga shule karibu nchi nzima hii, kujaribu kwa Aga Khan huyo. Aga Khan alisema Muislamu ukichangia shilingi na mimi nitachangia shilingi. Kwa hiyo kwa mwaka Waislamu kama wamekusanya tuseme labda milioni 1, Aga Khan anatoka milioni 1 kuwatia nguvu watu kufanya mambo yao wenyewe. Na ilipokuja uhuru sasa 61 ile 62, Sheikh Hassan bin Amir huyu alikuwa katika kamati ya ndani tano na ndio alikuwa mufti wa Tanganyika, lakini Mzanzibari, na yeye alikuwa anasimama bega kwa bega na Mwalimu Nyerere. Na watu wakishamwona Sheikh Hassan bin Amir na Mwalimu Nyerere, najua huyu, hii kichama chetu hiki hakuna wasiwasi, huyu mtu wetu huyu, mufti mwenyewe yuko naye. Kwa hiyo ile nguvu ikatia hofu. Sasa 62 Sheikh Hassan bin Amir aliitisha mkutano unaitwa Muslim Congress, zilikuwa mbili, 62 na 63. Na katika mambo maazimio mengi waliokuja nayo, moja ilikuwa muhimu au tuseme mawili, kuwa East Africa Muslim Welfare Society ijenge shule wilayani, mkoani na mwisho wajenge chuo kikuu, kwa sababu Waislamu walichelewa sana na ukoloni, walichelewa sana ukoloni, wakiwadhulumu katika elimu. Sasa likaja swala ndani ya 63 ndani ya halmashauri kuu ya tano kwa Aga Khan anataka kutawala nchi hii, na wameleta Waislamu Rajab Diwani na Suleiman Kitundu. Titi akasimama upande wa Waislamu, Bibi Titi Mohamed akasema haiwezekani hii East Africa Muslim Welfare Society ilikuwepo hapa kabla ya tano na inasaidia Waislamu, wala wao wanaosema hayo si kweli, kama wana ushahidi hao watoe.
Bibi Titi Mohamed.
Sasa pale siku ile pakapishana,
Na madai ilikuwa si ya kweli kweli au?
ilikuwa si kweli.
Ndio.
Ukisoma kitabu utaona ilikuwa si kweli, na hapo unaweza kumaki tutakidhana wale walitumwa au kwa fikra yao.
Ndio.
Pale pakapishana maneno baina ya Nyerere na Bibi Titi, maneno makali. Mpaka Bibi Titi, mwenyekiti, mpaka Bibi Titi akamwambia Nyerere, sikiliza bwana, mimi simwogope mtu yoyote, mimi namuogopa Allah peke yake.
Nyerere alikuwepo kwenye kikao.
Sasa hili kanaambia yeye mwenyewe uso kwa macho, wallahi nakwambia mwenyewe.
Bibi Titi.
Kanaambia mimi tulianza kugombana na Mwalimu toka mwaka 63, na tatizo lilikuwa hili la, lakini alikataa kunipa nani mahojiano kamili, alikataa kabisa, na alimpeleka kakake Ali Sykes. Siku hizo ndo alikuwa amerudishiwa nyumba yake pale Upanga pale opposite na makao makuu ya jeshi la wananchi pale. Ana nyumba story na ni ghorofa moja, nyumba nzuri. Kwa hivyo pale ndo kaka mbele. Sasa hii 63 hata ile baraza lenyewe la wazee watano ambayo mwenyekiti wake alikuwa ni Tulio. Maana Sheikh Suleiman Takadiri ni story nyingine hiyo, alifukuzwa tano kwa masuala haya haya ya Uislamu.
Pale mwanzo umegusia kwamba hii nguvu iliwapa hofu.
Sadakta kuwa Uislamu utaimarika sasa, kwa sababu umeona nguvu yao katika kupigania uhuru wa Tanganyika, umeiona ile nguvu yao.
Hofu ya nini sasa?
Wewe kitabu usoma The Torch of the Muslim Struggle, of the Muslim Struggle. Was there a Muslim struggle? Unaweza kujiuliza hivi. Ukisoma utaona. Utaona hivi.
Sasa mtu anaweza akajiuliza, hilo lina uhusiano gani na hawa watu kutolewa kwenye historia rasmi ya upatikanaji wa uhuru wa Tanganyika?
Kwa sababu watu wakijitambua. Kwa nini mimi labda kama utani wa rangi najisemea, kwa nini mimi ninasema kwa kujiamini? Kwa nini historia mimi ninayozungumza wala jina langu sijifichi?
Kwa nini?
Kwa sababu ni wazee wangu ndio waliunda chama cha TAA, chama cha Africa Association ndio waliunda chama cha TAA. Yote haya mimi nimeishi ndani ya historia hii ingawa kwa mdogo, nimewasikia wazee wangu kuzungumza, nimepata umri, nimewauliza, wamenihadithia kila kitu. Wewe hujapata kusikia hata hizo namba za kadi. Wewe ulikuwa unajua kama kadi ya Abu Sykes namba 3 hadi namba 2.
Hapana.
Namba 4 Dossa Azizi, namba 5 Dennis Pombea, namba 6 Doma Kochibudoi. Dennis Pombea na Doma Kochibudoi hao mmoja Mnyasa huyu Pombea, Budoi Mluya kutoka Kenya. Abbas Sykes namba 7. Ndugu watatu wote kwenye chama. Ndugu watatu wote kwenye chama wana kwanza. Na baba yao ndio mwasisi wa chama. Hao ulikuwa ukisikia, kwa sababu haya historia, mtu kimnyang'anya historia yake ndio umemnyang'anya utu wake.
Na si kweli kwamba pengine Mwalimu Nyerere alikuwa anakusudia kujenga taifa la kisekula ambalo halina dini, na pengine Waislamu pengine wao walikuwa wamedhamiria kujenga taifa la Kiislamu. Si
Wala hakuwa na dhamiri ya kuunda taifa la Kiislamu. Kama ilikuwa ni dhamiri ya kuunda kanisa la nani taifa la Kiislamu, Sheikh Hassan bin Amiri, Hamza Mwapachu, Abdul Sykes, hao wote walimuunga mkono. Wasingemuunga mkono Nyerere. Wangeambia Hamza weka pale, angeambia Abdul kaa pale. Lakini katika sifa ambayo Hamza Mwapachu anamwambia Abdul, kwa nini Nyerere achukue nafasi ya urais? Ni kuwa Nyerere ni Mkristo. Tunataka chama hiki kiwe chama cha watu wote, na chama kikiwa cha watu wote ni kuwa nchi unaiweka mahali pazuri, watu wote wataona haki zao ni sawa, usiwatie watu hofu. Na wazee wote walipata ile fundisho India, Muhammad Ali Jinnah na Nehru. Wanajua historia ya India. Na walipopata uhuru, siku ile ile walipata uhuru, siku ile ile wameanza kupigana.
Kidogo.
Kwa hiyo walipata fundisho. Unajua tatizo ni kuwa watu wanadhani hawa wazee wetu walikuwa watu wajinga. Alim Sheikh Hassan bin Amiri alim. Watu wamesoma Qur'an, Sheikh Hassan bin Amiri bingwa wa Qur'an, anatafsiri Qur'an. Atakuwaje mtu zuzu? Katika kutoa mapendekezo ya katiba Edward Twining mwaka 50. Tizama ile rasimu ipo Signature pale Sheikh Hassan bin Amiri iko pale, yuko signature ya Sheikh Said Chorero. Si watu walikuwa hawajui mambo, lakini watu wameaminishwa kama hawa watu hawakuwepo, hawa watu kama walikuwepo hawajui chochote, hawana mchango wowote isipokuwa aliyeleta mambo yakawa kagomea nchi kama Julius Kambarage Nyerere. Sasa itakuwa vipi sasa? Hapo ndo hiyo ndo ukawa sasa, hapa ndo ikawa tatizo la historia limeanza kutokea hapo.